Kujuzana, familia moja katika kijiji cha Rupingazi, kata ya Mbeti Kaskazini, kaunti ya Embu hawana cha kusherehekea msimu huu wa Krismasi kutokana na kutoweka kwa mwanao mwendeshaji teksi Kelvin Kimanthi mwenye umri wa miaka 24 anayejulikana pia kwa jina la Mnati Kobia. Kelvin alitoweka mnamo Ijumaa Novemba tarehe 5 baada ya kukodiwa kazini kwake katika mji wa Embu na watu watatu wasiojulikana. Watatu hawa walitaka kusafirishwa hadi mji wa Siakago mwendo wa saa 1 jioni, lakini miezi 6 baadaye hajulikani alipo. Mwanahabari wetu Ken Nyaga ana taarifa zaidi.
Katika kijiji cha Rupingazi, nyumbani kwa Kelvin Kimanthi almaarufu Mnati Kobia, tunakutana na familia yake. Kwa sasa hawana cha kufurahia katika msimu huu wa Krismasi kama Wakenya wengine, kwani mtoto wao Kelvin hajulikani aliko. Kulingana na babake John Kinyua, ilikuwa mara ya kwanza kwa mwanao kukosa kurudi nyumbani baada ya kazi.
Hawezi maliza siku 2 bila kuja nyumbani. Sasa hii ilikuwa siku ya tatu, ndio nikaenda nikapiga ripoti. Tangu nipige ripoti tumekuwa tukishughulika tukishughulika, lakini hatujapata yeye.
Kulingana na familia, wanazo ripoti kwamba Kelvin alitekwa nyara baada ya kuombwa na watu watatu wasiojulikana kuwasafirisha hadi mji wa Siakago, kilomita 30 kutoka mji wa Embu.
Alikombolewa na watu hatuwajui, akaambiwa wapeleke Chicago, na juu alikuwa anafanya, juu alikuwa analala town. Sasa akapigia rafiki yake akamwambia sitaweza kufika kwa nyumba, nimepata customer. Tena akiwa kwa njia akasema I'm on the way to Chicago. Simu ya tatu ikawa mteja.
Ilikuwa ni baada ya simu yake kuzimwa wakati familia na marafiki walianza kumtafuta. Mnamo tarehe 6, siku iliyofuata baada ya kutoweka, gari lake lilipatikana likiwa limetelekezwa kando ya barabara kuu ya Embu kwenda Siakago, ambapo lilivutwa hadi kituo cha Siakago. Kulingana na polisi, wameanzisha uchunguzi wa kina ili kubaini kilichomfanyikia kijana huyu ambaye pia amesemekana kutangaza kuwania kiti cha uwakilishi wadi ya Kirimari.
Na pia tunatumia zile huduma za DCI ili tuweze kufuatilia mawasiliano ya mwisho wa simu yake, ndio tuweze kuona kama tunaweza kujua aliwasiliana na kina nani na mara ya mwisho alikuwa wapi.
Ken Nyaga, Runinga ya NTV.